Aya, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kwa mara nyingine na siku nyingine tena, Dr. Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Leo niko katika viunga vya Kigamboni, hapa ni Chekechea. Hapa nipo katika viunga vya Kigamboni, hapa ni Chekechea. Kutoka Chekechea pale stendi kuja katika hii nyumba bana, ni mwendo wa dakika zisizopungua dakika 3 kufika hapa kwenye nyumba. Dakika 3 dakika 2 unafika katika nyumba hii hapa. Nakuletea nyumba moja matata mno. Hii bana ni apartment. Kwa sababu nikiongelea apartment inakuwa namaanisha kuna upande mmoja kuna vyumba vitatu vya kulala, sitting room na dining room. Alafu kwa upande mwingine kuna vyumba vingapi? Kuna vyumba viwili vya kulala, sitting room na dining room. Yaani kwamba swala la wapangaji ina maana wao wanakutana getini. Ila tunaweza ukakata kwa upande ule wa pale vile vile wakawa hawakutani ndani ya geti, kila mtu anashare kwa upande wake mwenyewe binafsi. Hii nyumba inaleta kwa thamani ya shilingi milioni 200 tu pesa za Kitanzania. Kwa wale washua wanaotaka nyumba ambayo iko Kigamboni. Sasa nyumba yenu hii hapa hii. Nyumba moja kali kabisa, ni iko Chekechea tu mjini kabisa hapa. Nyumba hii bana inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 200 tu. Mpira uliokufa wapo. Yani nikisema mpira uliokufa kwa wale wakazi wa Kigamboni, unajua thamani ya Kigamboni na mazingira ya Kigamboni. Alafu isitoshe nyumba iko mjini bwana. Hii nyumba iko mjini, nyumba moja kali mno, nyumba moja matata mno. Nyumba kwa wastani tunaweza tukasema ni nyumba yenye kumiliki vyumba vitano vya kulala ambavyo vyumba vinne vyote ni master bedroom. Yes, vyumba vinne vyote ni master, chumba na choo chake ndani. Nyumba hapa. Alafu nyumba iko mjini, shule hapa hii. Shule hapa. Yani situmii nguvu sana yani. Kuna biashara za kutumia nguvu, afu kuna biashara zinajiuza zenyewe. Hii biashara inajiuza yenyewe. Situmii nguvu sana. Nyumba hii hapa kama unavyoona, mtaa Kijanja, shule hapo kwa wale ndugu zangu bangaizaji, unaweka deli la cream hapo, unaweka sambusa, kachori nini, unajilipa kwa mwezi. Nyumba iko mjini, nyumba iko Chekechea, ni jiji la Dar es Salaam, Kigamboni, hapa ni Chekechea. Nyumba iko shuleni kabisa. Umeona mandhari hayo? Mandhari mazuri kabisa, ni nyumba iko mahala pazuri kabisa. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani moja kwa moja ukapata kuona jinsi nyumba ilivyo. Uzuri wa hii nyumba bana bana, uzuri wa hii nyumba ina hati miliki kabisa. Uzuri wa hii nyumba ina hati miliki. Kiwanja chake ni square mita 550. Kiwanja chake ni square mita 550. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Sasa twende zetu ndani moja kwa moja. Sasa tunaingia ndani hapa moja kwa moja. Kama unavyoona muda wangu hapa, tuko katika mazingira ya ndani sasa. Nimeshaingia ndani. Nyumba hii hapa, nyumba moja kali mno. Nyumba iko Kigamboni, nyumba ina kiwanja chake ni kina hati miliki kabisa, square mita 550. Nyumba hii hapa muda wangu, tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia ndani. Tuzunguke nyumba kwanza. Haya ni mazingira yetu ya ndani kama unavyoona tajiri. Mazingira ya ndani ndo kama unavyoona. Parking kubwa kabisa ya kutosha. Parking ni kubwa mno. Parking ni kubwa mno ya kutosha. Kazi ni kwako tajiri. Kazi ni kwako tajiri. Nimeingia getini kule. Ninaelekea huku nyumba ina kisima cha maji. Bei ya nyumba ni milioni 200 tu pesa za Kitanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 50,000. Service charge ni shilingi 50,000. Kuonana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa bana, nyumba kali mno, nyumba ina kisima cha maji kabisa. Nimetokea mazingira yale ya kule. Nimekuja mazingira haya huku. Sasa tuko mazingira ya kuani kabisa tajiri. Hichi ni choo cha nje, juu kuna mnara wa maji na sim tank lake kama unavyoona. Kalo letu ni hili hapa kama unavyoona tajiri. Hii nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapo ya kibabe kabisa, ni nyumba inatupwa kwa huu ni mpira uliokufa. Kwa sisi madalali tunasema ni mpira uliokufa kwa thamani ya shilingi milioni 200 pesa za Kitanzania. Jumba ili hapa ili sio ya kukosa tajiri. Haya ni mazingira ya uani huku kama unavyoona katika upande huu wa kumiliki vyumba vingapi? Vyumba viwili. Tunazunguka nyumba. Bana, tajiri njoo ukague nyumba ulipie nyumba hii hapa. Nenda pale katika akaunti zangu za Facebook, akaunti za TikTok, akaunti ya Instagram, channel YouTube zipo channel mbili, TikTok zipo akaunti mbili. Nyumba kali kabisa hii hapa. Instagram zipo akaunti mbili. Unaona mazingira tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri yangu kama unavyoona. Sinaga kazi mbovu, sinaga kazi mbovu. Tukiwa tunaingia ndani sasa kwa upande huu wa kwanza huku, nimeanzia huku kwenye upande wenye vyumba viwili. Tunaambatana na namba za simu za Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Tunaanza na Tigo. Tigo ni 0713 96 62. Airtel ni 0787 96 62 96. Umeona mandhari ya ndani ya jinsi alivyo tajiri. Ile kule ni dining room. Bana, tungekuta umeme unawaka ya mataa tungewasha, nyumba ingependeza mno tajiri. Bana, mimi nasema nakaa upande huu wa dining na kuonesha sitting room ile kule ile. Umeona sitting room ile? Milioni 200 tu pesa za Tanzania. Njoo kae na mwenye mali fanye mazungumzo. Hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni. Kwa huyo ambaye yuko kwenye upande wa vyumba viwili kule unatokea zako uani. Tukitoka hapo tunapita katika hichi kikorido. Tunakuja hapa tunakutana na chumba chetu cha kwanza ambacho ni master. Hii ni master bana tajiri. Tajiri, hii ni master tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa. Kwa thamani ya shilingi milioni 200, nyumba iko Kigamboni Chekechea. Ni dakika 2 kutoka Chekechea pale stendi kuja katika hii nyumba. Ukitoka hapo katika chumba chetu cha kwanza upande huu wa huku wa kumiliki vyumba viwili, tunaingia katika chumba chetu chumba cha pili cha hapa kama unavyoona tajiri. Nyumba ina mataa ya kila designer, kila design. Kumbuka service charge ni shilingi 50,000 pesa za Kitanzania. Choo hichi hapa tunaingia, kila chumba na choo chake tajiri kama unavyoona. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nawapenda sana matajiri zangu, nawapenda sana mabosi zangu. Tunatoka upande huu sasa, umeshapata picha. Huku kuna sitting room na kuna dining, kuna sitting room, kuna jiko, vyumba viwili vya kulala vyote ni master. Namba ya Voda ni 0765 50 70 40. Twenze upande mwingineo. Haya, kwa upande mwingine sasa wenye kumiliki vyumba vitatu ndio huwa panapanda ngazi. Naelekea ndani moja kwa moja. Napanda ngazi naelekea ndani moja kwa moja. Hapa nakutana na sitting room moja kubwa sana. Sitting room moja kubwa sana kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Hii sio ya kukosa. Kigamboni ni mji mmoja ambao wa kibabe mno. Kodo hilo hapo la kibabe kama unavyoona. Tunaweza tukasema ni sitting room na dining kwa sababu likodo kama lote hilo hapo. Tukitoka hapo twenzetu nikupeleke hapa. Hapa tunaingia jikoni, jiko moja kubwa sana la kibabe. Huu ndio ulopanda wenye vyumba vitatu vya kulala, kodo la kibabe kabisa, jiko kubwa kama unavyoona, jiko la kibabe. Ukiachana na jiko hilo hapo, tukiingiza katika chumba hichi hapa. Chumba hichi hapa ambacho hichi ni single. Chumba hichi ni chumba single tajiri. Kumbuka bei utakayokubaliana na mwenye mali. Wewe tajiri unanunua, utatoa 5% za pesa kumpa daktari dalali Hakwea Hakwea. Hii hapa bana, kama unavyoona, hichi hapa ni choo cha public. Hii ni toilet public kama unavyoona tajiri. Ukiachana na toilet public, ungekuta umeme unawaka kama ingenoga sana. Tunakuja huku katika chumba chetu ambao ni master. Chumba master hichi hapa kama unavyokiona tajiri, chumba kikubwa kabisa. Hii sio ya kukosa, chumba kikubwa mno tajiri yangu kama unavyoona. Unakoga kwenye jacuzzi ile hapa. Ukitoka kwenye jacuzzi unakuja zako una starch huku.
Kama unavyoona mazingira ni mazuri kiukweli, yani pana dakika 2 tu kutoka Chekechea pale stendi kuja kwenye hii nyumba. Ukitoka hapo twende katika chumba chetu kingine hichi hapa. Chumba chetu kingine hichi hapa. Ujumla yote vyumba ni vitano. Muona mazingira ya tajiri Kigamboni Chekechea, mji wa Kibabe. Kwa thamani ya TSH 200,000,000 tu pesa za Tanzania. Njoo mng'ang'anie tajiri, njoo mng'ang'anie mwenye mali. Uchukue nyumba hapa. Njoo patane vizuri kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Bei mtakaokubaliana unatoa 5% wewe tajiri unenunua. Ndio maana nakupa maelekezo, njoo umbane dalali kwa kulinda maslahi yangu. Nasema sina mengi isipokuwa ni kuwashukuru. Nasema asanteni, one love, nawapenda sana, Mungu awabariki. Goodbye, tukutane siku nyingine.